Kwanza tumshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, lakini pia tumshukuru mbunge wetu Mheshimiwa Kipanga, alipambana kadri ya uwezo wake, tulipata meli, tulikuwa tunasafiri bila shaka, lakini zile meli zimeshakuwa za muda mrefu na isitoshe meli moja, kwa hiyo inafanya kazi sana mpaka muda huu meli imeshakuwa mbovu. Sasa hivi wananchi wa Mafia tunapata shida sana kwenye usafiri. Imefikia hatua watu sasa hivi wanapanda tena mashua kizamani, viboti vidogo vidogo vya uvuvi wanalazimika kupanda. Juzi kati tu wamezama ndugu zetu, hatujui mpaka sasa hivi miili yao iko wapi. Hizi zote ni changamoto za usafiri Mafia. Endelea tena kutupigania wananchi wa Mafia kwa muda huu, basi hata kwa muda tupate usafiri, kwa sababu kuna watoto wanatakiwa kwenda chuoni, shule zina vyuo vinafunguliwa, usafiri hakuna, na siku meli inaposema inakwenda abiria wanakuwa wengi kana kwamba hawawezi kuwapakia abiria wote waliokuwepo. Kwa hiyo tunakuomba Mheshimiwa Rais usikie kilio chetu, kwa wananchi wa Mafia tunapata shida. Mafia yetu hii mpaka vitu tuvushe, asilimia kubwa vyakula tunavusha. Usafiri unapokosekana na sisi tupo hatiani kwenye njaa, hata mzunguko wa biashara pia unakuwa mgumu sana. Kwa hiyo tunaomba muitizame Mafia. Mafia ni kisiwa, jiografia yake imekaa vibaya. Pasi na meli ni mtihani. Haiwezi leo hii mimi hapa eti na uwezo nataka mwanangu aende chuo nimpandishe ndege 190,000 si 70 mtu mmoja. Sina huo uwezo kwa kweli.
Sasa hivi bahari kubwa kama hiyo tusafirie mitumbu tutatoka? Je, Mama Samia sisi tunatoka katika mlolongo gani wananchi wako? Kesho na kesho kutwa mnataka uchaguzi, tukuchagueni sisi wananchi. Tushaingia kwenye mitumbu wananchi 30 40 tushazama. Uchaguzi utakwenda sawa? Kwa hiyo tunaomba Mama Samia tuone wananchi wako wa Mafia tunateseka, tunanyanyasika na kuhusu usafiri. Watuletee hata hiyo ndege ya shilingi 10,000 10,000, sisi tutapanda. Kwani wanatuletea nani meli tu? Ikibomoka meli moja basi hakuna nyingine ya ziada, inakuwaje? Meli 160,000, mimi nitapanda 160,000.
Ya usafiri kwa Mafia bado tunateseka, hususan kuhusu Nyamisati kuja Mafia. Tulitegemea tumeweza kuona tumepata meli zinatusaidia, lakini hazitusaidii kwa lolote, bado tuko katika mateso tu. Na mateso yaliyopo kwa sababu meli inakwenda ikikaa wiki watu wanalimbikizana Nyamisati mpaka wiki mbili, mpaka inasababisha watu wapite njia ambazo si halali kwa kutokana na usumbufu. Usumbufu huu ndo unatuletea adhabu sana sisi. Hata kama utasema labda watu wanapinga amri za serikali, lakini usumbufu unaanza kutokea ni huko huko kutokana na taratibu hazijakaa katika hali za mstari. Kwa hiyo tunachoomba iwezekanavyo vyovyote kwa hali na mali, usafiri uboreshwe kwa wilaya yetu ya Mafia ili watu wasiweze kuteseka. Sasa ukipata safari ya ghafla inakuwa mtihani mzito, usafiri hakuna, una matatizo, safari hakuna, basi inabidi tena ndo twende hiyo njia za bahati nasibu. Kwa kweli swala hili bado halijakaa sawa.
Usafiri kwa Mafia ni changamoto ambayo inaendelea siku hadi siku. Ni wazi sasa serikali inahitaji iweke mpango mkakati ili kuweza kutatua tatizo hili, kwa sababu ndani ya mwezi zaidi ya mara tatu watu huwa hawapati usafiri. Sasa hii inaleta usumbufu especially kwa watu ambao tunatokea Mafia. Ukienda pale Nyamisati hata vitu vyao bei vinakuwa juu, inafikia hata madada zetu kufanyiwa vituko mbalimbali na wakaka ambao wana uwezo pale. Kwa hiyo hii kwa sisi inatusikitisha sana. Wito wangu kwa serikali, jambo hili linapaswa liwe la msingi kwao, kwa sababu tunatambua watumishi wa serikali wao hutumia usafiri wa ndege, lakini sisi huku maskini wa chini ni tunatumia ule usafiri ili kuweza kufika hapa Mafia.
Tuna kilio kubwa wana Mafia, yaani tuna shida, viongozi wetu mtuelewe, kuanzia wabunge hadi madiwani, na Mama Samia pia utuangalie. Yaani inafika huu mwezi Mafia swala la usafiri gumu, na sisi tunasafiri kuhusu tunatumia meli na baharini, tupo kisiwani. Wabunge wangu wa Mafia muliangalie hili swala, sisi tunapata shida, mtuongezee vyombo vya usafiri.
Meli ikija leo ipo, kesho hakuna. Watu tunasafiri na maisha yetu sisi ya biashara. Tunasafiri kwenda Dar es Salaam mpaka kwa meli. Meli hakuna. Wengine si walalahoi. Hatuna uwezo wa kupanda ndege. Tunadhalilika. Biashara zetu haziendi biashara mpaka tupate nini? Usafiri wa meli. Usafiri mgumu. Mtuangalie. Mama Samia iangalie Mafia, tunadhalilika, hatutembei, hatufanyi biashara, biashara tunatolea Dar es Salaam ili zije Mafia. Tunafanyaje biashara? Haziendi biashara ngumu, hazisafiri. Vitu vilivyokuwa dukani vinaisha, vyakula si hatupati. Maisha yetu yote si tupo kisiwani, maisha magumu. Naomba kilio chetu Tanzania mutuelewe, wafanyakazi wetu tuliokupeni vyeo, mnatuongoza hapa Tanzania, mutuangalie. Mama Samia, angalia wabunge wetu wa Mafia. We mbunge wetu mheshimiwa, tunakuomba angalia swala la usafiri wetu limekaa vibaya na tunapata shida, wengine wanaumwa, tupo kisiwani, wako serious, wanataka kusafirishwa, uwezo wa ndege hakuna, mtu anakufa kabla muda hujafika. Tunakufa Mafia, uchumi wetu si bahari. Bahari sasa hivi ngumu, hamna kinachovulika. Mtu anaumwa anapata changamoto, vitu vinaoza madukani, hakuna, tunakula nini? Mtuangalie serikali hapo mlipo nyote, wabunge, madiwani na we Mama Samia Mheshimiwa Rais, tuangalie tunapopata shida, hasa si kina mama ndo sosi kubwa. Mtu akiumwa kapata ujauzito sijui umeenda vibaya, unataka kusafirishwa, uwezo wa ndege hatuna, meli hamna, tunaenda wapi? Tuangalieni swala hili, wabunge na madiwani wa Mafia, kweni makini, tunapata shida wananchi wenu kuhusu swala la usafiri. Mheshimiwa mkuu wa wilaya wa Mafia, najua tabu, shida za uzazi nini, angalieni, tuangaliane, hamna usafiri sasa hivi Mafia, tunaishije? Tusaidieni kabisa. Mambo yameshakuwa mengi sasa hivi, uchumi hauendi, uchumi wa Mafia tunategemea meli, meli hakuna. Tusaidieni Mheshimiwa wa wilaya Mafia, tuombe tusaidie kabisa, na wewe ukiwa kama mwanamke mwenzetu, angalia uchumi wa Mafia unakuja unaendelea kuwa mkubwa, vitu vinaingia na kutoka, wafanyabiashara hawaendi Dar es Salaam, wanapita wapi? Tuleteeni usafiri ulio bora, sio bora usafiri. Tuleteeni meli zingine zilizokuwa sahihi, kwa sababu ule usafiri wa maji tunauza roho binadamu, tukivuka tunatutia kwenye meli, mara meli imeswitch, mara imefanyaje, sio sawa. Tuangalieni viongozi wote wa Mafia mliokuwa, iangalieni nchi yenu, tuangalieni wilaya yenu, tunapata shida. Viongozi wa Mafia ya mkeni, tunapata shida kila siku, kilio kimoja tunalilia hilo hilo tu.
Kuhusu usafiri Mafia hakuna, na Mama Samia tunaomba tusaidie tupate usafiri Mafia, utusimamie. Na pili, tunaomba kwa mkuu wa wilaya wetu wa Mafia, ni mwanamke kama sisi, asimamie ni usafiri upatikane. Kama sasa hivi Mafia hakuna usafiri, watu wanajitolea muwanga, wanapanda viboti, wanapanda vimashua vya jahazi na mradi tu ili malengo yao yaende. Pili, viongozi wote wa Mafia walisimamia hili swala, akiwemo mbunge, akiwemo mkurugenzi, akiwemo pamoja na mkuu wa wilaya na wengine wa chini waliokuwepo, wasimamie hichi kitu ili meli ipatikane kwa wakati na sisi pia tupate tusafiri, watu endeleze biashara zao.
Kwa kuna baadhi ya vitu sisi tunavifanya inawezekana wengine hamvijui, lakini pia lazima tuelewe kwamba Mheshimiwa Rais sasa hivi ameleta vijana kama mimi. Mimi sio mzee, ni kwa sababu ya mazingira hayo ya kuboresha huduma. Meli ya kwanza iliharibika, ile meli ilikuwa ni ya jeshi, ina michakato yake kidogo tofauti tofauti. Hii ya pili na yenyewe imeharibika, na mpaka sasa, kwanza ilikarabatiwa mara ya kwanza, ilivyoanziwa kujaribishwa ikaonekana hapa tunaweza kusababisha maafa. Tunaangalia sana kitu cha msingi nini? Uhai. Yaani hakuna kitu ambacho una uwezo wa kusema hiki bana afadhali. Kitu cha kwanza ni nini? Uhai. Hatua tulizozifanya, Mheshimiwa DC, Mheshimiwa mkuu wa wilaya jana ameenda kusafiri kuhakikisha ile meli yetu ambayo ilisafirishwa hapa kwa ajili ya kwenda kukarabatiwa Dar es Salaam. Ameambiwa ameshatoka, ameenda, kuna kifaa fulani kinatakiwa kiayushwe kwanza chuma, alafu sijui kifanyeje ndio kije kiwekwe. Hiyo taratibu ndio inafanyika leo. Lakini atatoka hapo tena ataenda Nyamisati kuhakikisha kwamba kuongeza nguvu ule ukarabati uongezeke kwa kasi. Kwa hilo jambo tunalifahamu sana. Lakini pia tunafahamu zaidi ya hivyo. Na ndio maana wiki chache zilizopita tulienda kukagua kivuko kingine kiko kinatengenezwa, kipo Kigamboni, Dar es Salaam. Ile ndio meli kubwa. Lakini meli ile ina gharimu zaidi ya bilioni 9 ambazo Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu amezitoa. Na meli ile ilikuwa inatakiwa ikamilike mwisho wa mwaka huu.
Lakini kutokana na maoni yetu sisi watu wa Mafia itakamilika mwezi wa 8 mwakani. 5, na pesa hizo zote kashatoa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya ukarabati. Lakini kwa sasa tunasema bado tunapambana nazo hizi meli zetu mbili zote zikarabatiwe, zipone ili ziende kufanya kazi, na ile nyingine pia inafanyika. Lakini tuliomba tena kwamba kwa nini masaa 4? Kwa nini yasiwe machache? Kwa sababu ile kule inaonekana itakuwa ni masaa 4 kutoka hapa kwenda Nyamisati, na ni kubwa kuliko hizi zote. Ni kubwa kuliko hizi zote kwa idadi ya abiria na kwa idadi ya mizigo. Kwa nini hatuwezi kupata speed boat? Hayo maongezi tayari yapo. Uboreshaji wa bandari ya Kisiju tayari Mheshimiwa Rais alishatoa shilingi milioni 700 kwa ajili ya kuanza. Kwa hiyo kuna bandari nyingine Kisiju inajengwa, sio kwa kuambiwa, mimi mwenyewe nilienda. Nimeenda, tumekagua, na jana nilikuwa na watu wa bandari. Wanazungumzia ile, lakini wanazungumzia na sehemu nyingine huko wanataka kuendeleza bandari nyingine Tumbuju. Nadhani ndio itakuwa karibu kwa huku kutoka, sijui, sio mzoefu wa kijiografia wa maeneo ya huku, lakini kuna maeneo ya Tumbuju wanahitaji watu wa bandari kwa ajili ya kuliendeleza kibandari. Hayo ni mambo ya kibaadaye. Nazungumzia sasa kwa sasa hivi meli imeharibika, tunatakiwa tusafiri. Si ndio? Ndio kiongozi wetu amesafiri kwenda kulifuatilia. Kwa hiyo tuwe wavumilivu, tuwe wapole. Ni changamoto katika changamoto za kawaida kabisa, lakini sisi kwamba sio kwamba eti tumekaa tu hivi tumesinzia hivi. Hilo ni jambo ambalo tunalifanyia kazi, na naamini ndani ya muda si mrefu tutakuwa tumepata ufumbuzi.